Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, karibu kwenye kipindi chetu cha sanaa na burudani. Kama kawaida uko nami Arnold bwana, hii ni Alobo Vibes TV. Leo tumebahatika kukutana na legend kwenye maisha ya uigizaji ambaye amefanya kazi kubwa sana ikiwemo huko Uvira, Burundi na Tanzania pia. Za saizi mama yetu, unaendeleaje?
Nzuri, niko poa.
Ya, nafikiria ni kwa mara ya kwanza watazamaji wa Alobo Vibes TV wanakutizama. Unaweza ukawaambia jina lako la sanaa?
Ndio, nashukuru sana. Mimi naitwa Francine Mami kutokea DRC Uvira.
Yes. Yeah. Yeah.
Na sasa napatikana Malawi kwenye mtaa wa Likuni.
Yes.
Mkinitafuta Francine Mami mnanipata hapo, hakuna shida.
Sawa sawa mamangu. Tunafahamu kwamba we ni legend kwenye industry ya uigizaji na umefanya kazi kubwa tofauti tofauti, ila kwa sasa hivi uko Malawi. Hapa Malawi ushawahi kushiriki kwenye kazi yoyote au bado haujashiriki?
Hapana, sijashiriki kazi yoyote ile ya uigizaji, ila kuna mtu ambaye ameniambia nitakuja kukutafuta ni Dennis, ila sikupata na muda juu najishughulisha na mambo ya uuzaji wa mboga mbichi.
Okay, vizuri sana. Na ni watu wengi sana ambao wanapatikana hapa kambini Dzaleka hawakufahamu. Unaweza ukawaambia story kidogo yenye maisha yako ya uigizaji hapa?
Okay, na ndaweza ongea kwamba ukimwona msanii anaigiza sinema sio kwamba ni shindikana, hapana, sio mkaramusi.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Sanaa tufundisha kuwa mimi ni kioo ya jamii, nikifanya jambo wakati watu wananiangalia, kuna mtu anatokea na anaongea hivi, wanacheza sinema, ni maisha yangu mi binafsi. Ndio maana mi najiita kioo ya jamii.
Yes.
Napoigiza jambo fulani, napana fundisho kwa jamii na hii kambi yote nzima ya Dzaleka. Ndio.
Okay, vizuri sana. Na umebahatika kufanya kazi nyingi kubwa afu tofauti tofauti ikiwemo Uvira, Burundi, Tanzania. Unaweza ukatuhadisia baadhi ya kazi ambazo umezifanya Uvira, tukianza hapo tunaingia Burundi na Tanzania?
Ana shida.
Yes.
Mi nilikuwa msanii Uvira, nikalifia na hapo nilikuwa Mama Anita.
Yes. Yeah.
Nilifanya kazi nikikuwa mfumu. Niliigiza pale kuwa mfumu inaitwa sinema ya Angel.
Angel.
Niliigiza kuwa mfumu.
Yes.
Na huo mfumo nilijitahidi sana, ila kwamba nimeperform pale na nikapata support nyingi sana.
Yes.
Na sinema yangu ya pili niliingiza inaitwa Family, Family ndio nilitiwa familia.
Yes. Yeah. Yeah.
Na hapo kwenye familia niliigiza kuwa shangazi. Hapa shangazi nimuonesha mtu kuwa hapa unapomtendea mtu hivi unamuroga uzazi wake, hapa akifanyikiwa atakuwa na mbaya. Ila mimi ndio nilikuwa shangazi mchawi mwele sanaa.
Okay.
Nikashukuru Mungu, watu baadhi ya wasanii, baadhi ya watu, baadhi ya mabosi Uvira walinipongeza, wanaambia mama, unaweza na support yako ni hii basi.
Okay, vizuri sana mama. Umefanya kazi tofauti tofauti kwenye sanaa yako kipindi hiko, ni kitu gani ambacho ukikikumbuka au ukikiona unasema okay, hapa nilifanya kazi na najivunia hiki kitu?
Okay, kama zawadi ya sanaa yangu, nina zawadi binafsi.
Yeah.
Nilipewa zawadi ya simu, phone, niko nayo.
Yes.
Hata kama niliuza huko Uvira juu nipitie huku Dzaleka huku humu ndani Malawi, niliuza kwa bei nafuu.
Yeah.
Kasema hii, ila ilikuwa zawadi yangu. Hata Dennis aliyekuwa msanii wa muziki alitambia mimi Francine Mami kama msanii wa sanaa.
Dennis Classic.
Ndio.
Okay, vizuri sana. Umesema pia umefanya baadhi ya maigizo Burundi. Unaweza ukatutajia kazi kubwa ambayo umefanya Burundi?
Hapo Bujumbura niliigiza na Tambo the Great.
Tambo the Great.
Tambo the Great nilifanya naye kazi ya sanaa.
Yes.
Nilikuwa pale kama mama mzazi wa Tambo the Great.
Yeah.
Tuliperform, nikaigiza na baadhi ya wakaaji wa Bujumbura walipa support nyingi sana. Na mamangu hata pale Kamenge anajua.
Mimi ni msanii mkubwa, na mamangu pia mzazi ni msanii mkubwa ambaye anaigiza maneno ya sanaa na muziki pia wa Kifuliru. Anaonekana pale mamangu kama mzazi mimi.
Hongera sana. Kwa ni kitu cha familia. Kinaenda na ukoo.
Ni kitu cha familia kinaenda na ukoo.
Vizuri sana, vizuri sana mama.
Manager anakwambia hiki kitu cha sanaa ni ukoo. Mama mzazi anaigiza na anacheza dance ya Kifuliru. Hata mimi pia nikataa nikasema hai, sitacheza dance kwa sababu sitaacha utupu wangu wa tumbu nje, siko tayari. Lakini mimi ni msanii maalum.
Okay. Tunaingia pia Tanzania. Umesema kwamba umefanya baadhi ya kazi Tanzania pia.
Ndio.
Kwa pale Tanzania umefanya na waigizaji wangapi ambao ni wanafanya vizuri kwa kipindi hicho na ni waigizaji nguli?
Jefo wakati ile alikuwa anacheza nani?
Jeff yule wa The Game of Love.
The Game of Love, alicheza na Veronica, akakuja Uvira akaperform na mimi, tukaigiza naye. Mimi nilikuwa kama mke wake kwa wakati ule Jeff.
Jeff.
Hata kama ile picha kutoka, ila nimeigiza naye, sikumwogopa. Sasa Mtanzania ametoka huko anakuja Uvira nimwogope? Mimi ni msanii wala siogopi mtu. Mimi kama najiaminia, naigiza kama mwanamke mjasiri, wala siogopi mtu kwa kipindi kile. Na hata sasa mkinihitaji hapa Malawi, ndaigiza kama mama, kama shangazi, ila sitaigiza kama mwanamke mwenye ndoa. Basi ile inatosha.
Yes, hongera sana kwa kazi ambazo umezifanya. Umekutana na waigizaji wakubwa, waigizaji nguli ambao walifanya vizuri na wanaheshima wao kwenye industry. Tukisema Burundi, tukisema Uvira nyumbani DRC, tukisema pia Tanzania. Kwa hapa unaona kitu gani hasa ndo kinayumbisha sanaa hapa nyumbani kwetu?
Okay. Hapa Malawi nakuja kujitokeza kuona kitu ambacho kinaumbisha sana hapa Malawi. Hakuna wasapota,
Yes.
hawasapoti sanaa hapa Malawi.
Yeah.
Yaani niseme msanii atajitokeza, najitolea nifanye kazi ya nyumbani, ila mabosi wa hapa wa meneja wanajikunja hivi, hakuna sapoti ya kutolea kwamba huyu anajitolea kufanya sanaa tumsapoti, ndio ambao anaturudisha nyuma sisi hapa Malawi, na tuendelee kufanya kazi kama sisi wasanii.
Okay, vizuri. Mama, wewe kwenye industry ni mtu mkubwa sana. Umefanya vitu vikubwa sana, umeigiza na waigizaji nguli. Unaweza ukawaambia nini watu ambao wanatamani kuingia kwenye industry? Unaweza ukawaambia pia nini ma directors? Unaweza ukawaambia nini watu ambao wapo kwenye industry lakini wanaichukulia kama sanaa ni kitu cha utani tu?
Mchezo mchezo tu.
Yes.
Okay, nataka kuwashauri watu, nataka kushauri jamii ya Malawi waheshimu wasanii.
Yeah.
Wasanii huwa ni kioo cha jamii.
Yes.
Kwa nini? Sisi tunafanya kazi ambayo inapitika katika jamii. Wao ukiua, ukimtesa huyu ni mtoto wa kambo. Sisi tunaigiza yale mambo ambayo yanapitika katika dunia hii. Hatuigizi mambo ambayo tunatafakari katika mafikira yetu, ila tunaigiza mambo ambayo inafanyika katika dunia, ndio tuwape watu wengine fundisho.
Yes.
Na sai mheshimu wasanii kuwa ni kioo cha jamii.
Yes. Asante sana mama, tunashukuru sana.